Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Kwenye mitandao. Natoka WCB snitch, usitoke WCB. Toka WCB unanyonywa, ukitoka no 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 no. Ikifika right time ya Rayvanny kuwa Rayvanny, itakapofika Rayvanny atakuwa Rayvanny kama Rayvanny. Lakini kwa sasa mimi ni Wasafi, na sio tu Wasafi, Rayvanny Wasafi for life baby, kwa sababu me I believe kwamba alokusaidia kakusaidia tu. Hata uzunguke wapi kivuli chake huwezi kukikimbia. Yaani alokusaidia kakusaidia tu. Alafu kutoka kwenye label sio story mpya. Diamond Platinumz ambaye ndo CEO wa Wasafi alikuwa chini ya bwana Papa Misifa. Kwa hiyo hata yeye alitoka kwenye lebo. Bwana Harmonize alikuwa Wasafi, katoka kwenye lebo. Watu wengi sana wanatoka kwenye lebo. Kwa hiyo sio story au sio sifa kwamba mimi nimetoka kwenye lebo, niko mwenyewe napambana mwenyewe. No, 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 no. Mimi ni mtu ambaye na focus sana. Lakini ninachokifanya watu hawawezi kukielewa saa hizi, sababu kimewapita akili watu wengi sana. Watakuja kuelewa baadaye. Wataona kweli huyu aliongea. But believe me, mimi ni mtu ambaye na focus sana. Wasafi familia yangu, naheshimu sana uongozi wangu, naheshimu sana viongozi wangu. Wameplay part kubwa sana kumtengeneza Rayvanny, na bado wako pale wanapambana kumtengeneza Rayvanny, wanapambana kufanya kazi na Rayvanny. Ikifika time vikombe vimegombana, vikombe vimegombana, ni mambo ya Mungu, lakini now we good, we family, tunafanya kazi. Nafikiri nimejibu vizuri sana kwa urefu with vivid example.
Jamani,
Kama kuna maswali mengi.
Hamna la mwisho bwana.
Yes.
Balance bwana kiongozi.
swali la mwisho tu, hili ndio litakuwa la mwisho.
Yes.
Tunamaliza.
Yes.
Ila mwisho.
Sawa.
Bwana, juzi kulikuwa kuna show ya Zuchu Mahaba Ndindini, na 90% kama sio 100% Wasafi wote walishiriki kuposti na kupromote ile show.
Yeah.
Ila ukienda kwenye page ya Rayvanny design fulani kama ulidrop kuposti posti ya aina yoyote. Ulikuwa na ugomvi na Zuchu ama nini ambacho kilikuwa kikiendelea mpaka ikapelekea mpaka Chui hakuweza kuposti posti ya aina yoyote kuhusiana na show ya Zuchu? Ni hilo tu bosi wangu.
Mimi nafikiri kama unafuatilia vizuri, kama unaona maswali yanataka kupandana, lakini kama hujafuatilia, kama umefuatilia vizuri, sio kila kinachopostiwa watoto wanaposti. Unajua ratiba zinakuwa nyingi sana. Na especially unapokuwa na vitu vingi unajikuta hata account ya Instagram umeisahau. Mimi kuna vitu vyangu vingine vinapita nashangaa, kumbe birthday ya mwanangu jana. Unaelewa sijui? Kwa hiyo swala la kuposti, of course ningeposti, lakini mwenyewe kama nahisi kama vitu vingi vilikuwa vimeingiliana, na wewe ndio unaniambia sasa hizi unakumbuka kwamba kumbe sikuposti. Kwa sababu unajua point iliyofika ni kwamba hata Bostari alikuwa anasema kwamba wasanii kadri wanavyozidi kukua, yule msanii mmoja, yule mmoja tu, yule mmoja tu, yeye mwenyewe kama ni ana cabinet yeye mwenyewe. Yaani Mbosso ni Mbosso. Lava Lava, Lava Lava anaweza akatoa wimbo wake, msiposti watu wote na wimbo wake ukaenda. Kwa hiyo sio ile wanaita broadcast eti umeweka ndo watu wote. Jamani asubuhi tupostini watu wote. Sasa hivi kampuni ishakuwa kubwa sana. Anaweza akatoa kitu chake Zuchu yeye tu. Kesho unatoa sijui nanili wimbo wake anatafuna sijui kitu gani, anafanya promo zake, wimbo wake unatoka na unaitwa unashika namba 1 na Rayvanny hajaposti. Rayvanny anatoa wimbo wake, Diamond unakuta hajaposti, nani hajaposti na wimbo umeenda. Kwa hiyo imefika time sasa kila msanii amekuwa mkubwa, anaweza kufanya vitu vyake. Sio kwamba ni ugomvi ukiona fulani hajaposti, nani kaposti au nani hujaiona posti. No, no, no. Posti zisikuchanganye. Vitu vinaenda vizuri na mambo yanaenda sana. Zuchu mwanangu sana, nimeimba naye, tunaonana, na hata yeye nikikutana naye hawezi kuniambia mbona hukuposti maba nini nini. Hawezi. Kwa sababu tushafika point ambayo tumevuka huko kwenye masuala ya posti eti. Hii nyimbo itafeli kabisa, Lava Lava hajaniwekea juu pale. No, no, no. We are too old for that.
Sawa, umesema hii ndio snitch yako ya kwanza na wewe mtu ambaye unafahamika influencer. Kuna labda kuna picha yote uliona kupitia mahusiano yako, maana kuna watu mbalimbali, una mahusiano makubwa na Paula yamekuwa maarufu kabisa. Wengine washafuata show yenu, kazi yenu, vitu kama hivyo.
Mimi nafikiri hiyo swala uliongea ni kama mtu wa familia sana. Kwa hiyo ingekuwa vizuri tukapeana namba tukaingiza kwenye grupu la familia tukadiscuss hizo plani. Yeah. Kwa sababu kwa leo siko tayari sana kuongelea mambo ya mahusiano, especially vitu ambavyo sio vipo, ni idea. Hivi unaonaje leo kesho mchukue gauni you come up with. So Tutadiscuss hiyo kama familia.
Mbona mzee swali unajisikiaje ukisikia watu wanamzungumzia Diamond ni mnyonyaji, ananyonya wasanii wa Wasafi?
Kama nilivyokuambia, unapokuwa msanii mazuri yako, mabaya yako. Diamond ashapigwa mishale mingi sana. Kwa hiyo mimi ningejisikia vibaya kama ningekuwa namkuta yeye kainama kichwa chini, macho mekundu au anatoa machozi. Mimi nikikutana naye ana vibe kama hamna aliyemsema. Nikikutana naye Diamond ana vibe kama hasemwi, kama hatukani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yeye kapuuza. Mimi ni nani kiongozi ambapo mwenye muhusika tu kapuuza? Mimi nafanyaje? Unajua maneno msanii unaposemwa huwezi kuyakimbia. Diamond ni msanii mkubwa. Diamond ana namba kubwa. Diamond kawasaidia watu wengi, kafungua milango ya watu wengi. Diamond wengi hawamuwezi. Na wewe mwenyewe unajua kwamba wengi hawamuwezi, ila akitukanwa, akisemwa, nafikiri changamoto ambazo zinamfanya naye aongeze nguvu. Mimi nahisi wanaotukana waongeze kidogo kumtukana, wanaomsema ananyonya waendelee kuongea sana, kwa sababu nahisi ndo wanamuongeza spidi sana ya kufanya kazi zake. Lakini kibinadamu mimi sijisikii vizuri mtu ambaye anafanya naye kazi afu mtu mwingine akimsema. Ila ujue kwamba maneno ni hewa. Yule bwana haumiagi na chochote. Kwa hiyo unapoona yeye ni hewa, mimi na chochote, mimi mwenyewe nakuwa naona kawaida tu. Kwa hiyo mwenyewe nasemwa, natukanwa, yeye anasema, kwa hiyo tunapuuza. Ile WCB, usione tu ni WCB tu wakahisi ni Wasafi Classic, ni wapuuzaji classic.
Jamani, tunashukuru sana kwa maswali haya, yanatosha.
Kama alivyosema kiongozi, maswali yanatosha, lakini cha kumaliza kiongozi, niseme nawashukuru sana kwa kupoteza muda wenu kuja kutusikiliza. Muendelee kutusupport, tuendelee kuungana mkono hivyo hivyo. Mimi naitwa Rayvanny Vanny Boy, unaweza kuniita Chui, Next Level President. Na leo tulikuwa na PM Bet. God bless you.
Ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru sana kwa kufika kwa niaba ya kampuni. Tunashukuru sana kwa love yenu. Nafikiri mambo mengine tutakutana sasa kwenye mambo ya habari na kuhabarishana zaidi mitandaoni. Asanteni sana.
Bwana ni Rayvanny ameshamaliza katika shughuli yake siku ya leo hapa My Hyatt Regency kama unavyomwona hapo. Kwa hiyo yuko pale kwa ajili ya kuweza kuona mambo mengine yanaendaje, lakini swala la Paula ambapo amezungumza, ameulizwa swala la Paula, anasema hilo liko kifamilia zaidi na yeye hayuko tayari kuliongelea. Kwa hiyo ataliongelea yeye kama ni mtu ambaye anataka kuzungumzia issue ya Paula, inabidi aongezwe kwenye grupu la familia ili aweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ni Rayvanny Vanny Boy kutoka WCB Wasafi, na amesema kwamba WCB yeye hatoki. Unaweza ukaendelea kutazama hapa lakini.